Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Waligani mwanamichezo, wakati mwingine mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans juu ya michezo yake ambayo wanacheza kwa sasa katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbuke kwamba sasa hivi Young Africans wamemaliza mchezo wao pale Ethiopia, ambapo walikuwa wakiweza kumenyana dhidi ya klabu ya CBE, ambapo matokeo yamekuwa mazuri kwa upande wa klabu ya Young Africans, lakini licha ya kuwa na matokeo mazuri, kiwango ambacho kimeonyeshwa mashabiki hawajaweza kuulizika nacho. Kwa nini na imekuwaje mpaka Young Africans kushinda, lakini mashabiki zake hawana furaha? Ninayo taarifa hapa yaliyojili huko Ethiopia, ukiachana na ndani ya uwanja, kuna mengine yametokea nje ya uwanja. Ni yapi hayo yakazuia Yanga kushinda mabao mengi kwa siku ya leo tofauti na wengi walivyotarajia? Sababu ni hii hapa. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba mara yako ya kwanza kama unaingia kwenye channel ya Winner Media, jua kwamba utakuwa umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu ni rahisi kabisa. Kwenye simu yako unabonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe na kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kuwa unapata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako bila kupepesa macho huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja bila kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia pindi tu ambapo zinapokuwa zikiweza kujili. Young Africans dhidi ya CBE kule nchini Ethiopia, mabao ni 1-0, bao la Prince Mpumelelo Dube likiweza kuwatanguliza klabu ya Young Africans katika mtanange huo mkubwa kabisa ambao umepigwa pale katika uwanja wa hapa nazungumzia zaidi hapa nazungumzia Bikila pale. Sasa watu wengi wamezungumza juu ya kiwango ambacho walichokionyesha klabu ya Young Africans mbele ya hawa, nazungumzia Wahabeshi ambao ni wa Ethiopia. Kitu kimoja ambacho Prince Mpumelelo Dube anakijua kwa hakika, Young Africans hawakutoa almost zaidi ya milioni 700 kwa mshambuliaji ambaye anahitaji nafasi 8 mpaka 9 kufunga goli moja. Kama ni hivyo basi wangebaki na Afizi Konkoni, na ndio maana hata baada ya kufunga goli la kwanza anaonekana kuhukumiwa ndani. Mechi ya Kagera Sugar na hii dhidi ya CBE, Mpumelelo Dube amekosa nafasi 8 za wazi na ni kama imeanza kuingia kwenye saikolojia yake. Najua Master Miguel Gamondi sio mvumilivu kiasi hicho, na ukizingatia kwenye benchi ana Clement Mzize na Jean Baleke, na kitu kibaya zaidi kwake Young Africans wana viungo ambao wanaweza kumuumbua mshambuliaji butu. Pacome Zouzoua, Aziz Ki, Chama, Max Nzengeli. Mshambuliaji huna pia hauna pa kujificha. Wanapiga pasi za kuchonganisha na mashabiki, ukikosa wao wanakupasia tu, labda uombe kutoka. Azam FC inaweza kuwa imewauma kuondoka kwa Dube kwa kuchukua milioni 700, lakini inawezekana wao ndo wamekula bingo. Niliwahi kusema na narudia tena kusema, Prince Dube sio clinical finisher, yani namba zake zipo pale kwa ajili ya kila mtu kuona. Anahitaji improvement kubwa, na imagine hizi nafasi angekuwa anazikosa Clement Mzize au Steven Mukwala, hakuna rangi wangeacha kuona. Unajua kwa nini Prince Mpumelelo Dube hata akikosa nafasi nyingi bado anapakwa mafuta? Ni kwa sababu ya aliwahi kuwafunga Simba Sport Club. Ni kama Kibu Dennis tu, kuna aina ya msamaha anapata kwa sababu ya kuwafunga Young Africans, lakini hii itaisha kwa muda gani? I'm not sure kwa kweli. Anahitaji kuchukua nafasi zake. CBE 1-0. Maneno ya Wilson Oruma, mchambuzi wa michezo kutoka EFM Tanzania, akiweza kuzungumzia kile kilichoweza kutokea katika mchezo huo. Huku wengine wanasema kwamba Yanga imeshinda. Nimeona baadhi ya wadau wengi wakionyesha kutoridhishwa na aina ya matokeo waliyopata dhidi ya CBE. Huu ushindi wa bao moja umewachosha hao wanaolalama. Tuzungumze fakti sana ndugu zangu, mpira sio kitendo cha kwenda dukani kwa mangi kama unanunua bidhaa kisha unaondoka zako. Mchezo huu umebeba vitu vingi, tuwe wavumilivu. Wachezaji wengi wa Yanga wametoka kwenye majukumu ya timu ya taifa kisha kuungana kwenye timu Ethiopia huko. Sasa hapa ni kwa nini mnajitoa ufahamu swala uchovu, kukosa nafasi za wazi? Wakati mwingine akili inataka huku mwili ukikataa pia. Kwa hiyo tusiwe tunatoa lawama hapa kibanda umiza. Kuna wana walitaka kuzichapa kisa tu kumlaumu Max Nzengeli eti anazidisha uchoyo wa kutoa pasi. Okay, binafsi nitarudi hapa ugenini kushinda na kuondoka na ushindi sio jambo dogo, hasa kwa timu ambayo imetoka kuwa mabingwa wa nchi hiyo. CBE ni mabingwa wa ligi ya Ethiopia, kwa hiyo hapo lazima tuheshimu kilichopatikana. Kama mtu wa football ni kuwakumbusha wachezaji wa Yanga kuongeza umakini na utulivu katika mchezo wa marejeano. Hizo kosa kosa zisije kuigharimu timu na kujikuta mambo yanakuwa tofauti na malengo ya kucheza fainali yanafia katika uwanja wa nyumbani. Unaona bana. Lakini mdau mwingine anaandika kwamba kuna muda unawaza kumlaumu Dube, ila ukiwaza zaidi unagundua Aziz Ki amekosa magoli ya wazi. Ukitaka kumlaumu Aziz Ki unakumbuka Max amepoteza nafasi ya wazi. Ukitaka kumsema Max unagundua Chama kapoteza goli la wazi. Ukitaka kuzungumzia mifumo unagundua hakuna umuhimu kwa sababu Yanga hawakuwa na ufanisi mbele ya goli. Hizi leo Yanga walitakiwa kushinda goli 6. Leo Gamondi amefanya kila kitu kwa usahihi ikiwemo game plan yake ya kuingia na Baxley, ila wachezaji wake wamemwangusha sana. Ushindi ugenini, ila Yanga wamekosa magoli mengi kweli kweli. Kauli hiyo watu wakiweza kuzungumza kwa kile kilichoweza kutokea kule Ethiopia, ambapo klabu ya Young Africans wakiweza kuona namna gani wanaweza kujipapatua kwa mara nyingine tena wanaporudi nyumbani Tanzania kuweza kuhakikisha wanapata ushindi katika mchezo yao inayokuja. Ikumbukwe klabu ya Young Africans wanarejea Tanzania kujiandaa na mchezo wa marudiano ambao utakaopigwa siku ya Jumamosi ya tarehe 21, ambapo utakwenda kushuhudia game hiyo ikiweza kupigwa katika uwanja wa New Complex Amani kule Zanzibar. Watu wanasema ya kwamba Yanga watafanya maajabu kweli kweli. Manara anakuambia kwamba Yanga wameshinda, lakini Yanga tumeshinda tukiwa hatuna furaha. Hatujazoea kucheza soka la namna hii, soka ambalo la kinyonge, soka ambalo halina mabao mengi. Kwa hiyo mashabiki wameshazoea kwamba Yanga akishinda basi bila shaka atashinda kwa ushindi wa magoli mengi kuliko ule tuliozoea wa bao moja ambao Yanga kwa sasa umekuwa kama mzimu unaanza kuwatafuta klabu ya Young Africans, nafasi wanapata kuzitumia inakuwa ni tatizo.